Wakazi wa kata ya Chela halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamedai kufukuzwa kwenye maeneo yao ya uchimbaji wa madini ya dhahabu kwa madai ya kuwa wamevamia maeneo hayo, jambo ambalo limekuwa likiwarudisha nyuma kwenye shughuli zao za kimaendeleo. Wananchi hao wametoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa jimbo la Msalala kwa madai ya kuwa wamekuwa wakionewa na baadhi ya viongozi wa ngazi za kata kwa kuondoa kwenye maeneo ambayo wanayavumbua. Wamesema kitendo cha kusimamishwa na kuondolewa kwenye maeneo hayo ya uchimbaji, hali hiyo imekuwa ikiwaathiri kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuwarudisha nyuma kwenye swala zima la shughuli zao za uchimbaji.
Hao wanaofukuza na wakati ni mlima ni wetu. Watu wamechimba, leo unapata kale ka dhahabu na wewe usaidie familia, wanakuja watu wawekezaji. Wewe unaochimba umetumia nguvu zako, haupewi hata shilingi 5. Mimi ndugu mbunge, la kwangu nilikuwa ni
Nikaamrisha, nikaambia hapo sio kwako. Akatishiwa mwenyekiti wa kijiji kwanza, na kuanzia wewe kukufunga, hao wengine waliopo watakufuata.
Lakini kuna watu wanakuja, anakuja kununua baadhi ya maduara pale, anunua duara moja hapo labda na pale, alafu yeye huyo anajiita ndo mwenye leseni. Baada ya kununua hayo maduara anaanzisha mgogoro, anasema kwamba haya maduara mengine ambao ni ya watu tu raia ambao wanachimba pale, wachimbaji wa kawaida, anawasimamia.
Kufuatia madai hayo, mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi akamuomba mwenyekiti wa kijiji cha Chela kujibu madai ya wananchi hao na hatua ambazo amezichukua, huku mbunge akiahidi kufuatilia wapatiwe leseni 5 kwa ajili ya shughuli za uchimbaji pindi watakapokuwa wamejiunga vikundi.
Wamefukuzwa kule. Mama amesema Fufumo. Wamefukuzwa Fufumo, wakatishiwa kwamba wewe ukitaka kwenda tutakuweka ndani, tutakupoteza. Wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Umechukua hatua zipi kuwasaidia wananchi wako?
Nitaanza na swali la mlimani. Mlimani nimefuatilia sana, lakini nikakuta kuna kigingi fulani ambacho kimeweka njiani. Nimeenda mpaka ofisi ya madini, sijapata majibu. Nimefika kwa tarafa, sijapata majibu. Sasa mimi nifanyaje? Ukifika kule unapigwa danadana. Ndio maana mimi nimefika sehemu nikatulia, nikajua kwamba sisi hatuna haki. Majibu jamani ni yale. Na mimi ni binadamu kama nyie. Nimefuatilia sana na document nyumbani nyingi tu. Document ya mkurugenzi ninayo. Ofisi ya madini imefika. Lakini majibu sijapata. Nifanyaje sasa?
Sasa
Sina nguvu. Sawa sawa.
Baada ya wewe kushughulikia ile jambo, ulirudi ukaitisha mkutano wa hadhara ukawapa mrejesho
kwamba nimeenda mpaka wapi mpaka wapi? Majibu anayo.
Wananchi majibu mnayo? Alisemaje?
Majibu yapo kwamba tumezunguka sehemu zote, hamna majibu.
Mbona hujaniambia mimi mbunge?
Tayari wewe nimekuambia kuna kipindi fulani nilikupigia simu kuambia kwamba kuna miradi ya uchimbaji wa dhahabu. Nimeambia kwamba nipe namba za mtendaji wa kata.
Sasa mimi uliniambia kuna maplanti yamegoma kulipa ushuru. No, hawa wanasema wamefukuzwa Fufumo, wakaambiwa mkifuatilia tutawatia ndani.
Na mwenye leseni. Mwenye leseni ndio aliwaambia hivyo.
Sasa sio wewe sasa
yangu. Kwa hiyo hamtaki kusogea hapa.
Kwa mwenye leseni ndio aliwaambia hivyo. Hii ni leseni ya mtu.
Leseni ya mtu. Iheshimiwe.
Haya, sasa mama, niwaombe jambo moja. Mama yangu na vijana wa Chela, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji yuko hapa.
Sawa sawa.
Jumatatu mimi namwambia RMO. Sawa jamani? Jumatatu andikisha vikundi vya kina mama. Utaenda pale kwa RMO, atawakabidhi leseni 5.
Sawa sawa.
Sawa?
Awatafutie leseni ngapi?
5.
Wape wakina mama na vijana wale ambao wamefukuzwa, alafu tuone mtu anakuja kuwagusa tena.
Sawa sawa.
Jamani, tumeelewana hapo?
Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo Jumatatu leseni ngapi?
5.
5, si ndio?
Sawa sawa.
Tumwambie awatafutie awape ili vijana wetu wawe na maeneo, na atakayewagusa, labda mimi sijasimikwa leo hapa Utemi kwenu, nigeuzeni mnavyotaka, nichapeni viboko banama nitaraginipaje kidolomboko kama nitakosea, lakini nataka niwaambie maneno haya. Nadhani picha hapa mmeviona, mmeona nimezungumza mambo mengi sana mwanzoni hapa, ikiwemo mradi huu. Nimesema nimewaletea hela toka mwaka juzi haujakamilika. Nikatoa maelekezo ya maji hapa hayajakamilika. Nikazungumzia habari ya ukwamishaji wa miradi, nikasema miradi mingi haijakamilika. Hata huyu ananiambia nyumba sijui ya nani, ya mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata ndio atatuambia lini itakamilika. Hiyo liko hilo la kwao. Habari ya vituo vifaa tiba na mambo mengine, hilo nitalibeba. Kama kweli hakuna x-ray, hilo ni la kwangu. Sababu tumeleta x-ray mashine nyingi mno. Tumepeleka kwenye kila vituo vya afya, tumepeleka x-ray mashine hizo. Isaka zipo, hospitali ya wilaya ipo, Segese ipo, Bulige ipo na maeneo mengine. Kwa hiyo kama hamna hiyo, nitaenda kupambana tupate hiyo x-ray mashine. Lakini nataka niwaambie, kinachowarudisha nyuma ni mambo mawili wanachela. No, matatu. La kwanza majungu, na majungu mno. Naona kuna wengine hawapigi makofi, ambao hawajapiga makofi ndio wana majungu hao. Hebu piga makofi nione kama kweli nani. Lakini la pili, mnauoga. Mnaogopa mno. Unamwogopa nani wakati wewe ndio tajiri? Wewe ni tajiri. Hii usingekuwa wewe, mimi nisingesimama hapa. Msingekuwa nyinyi, hawa wasingekuwa kwenye meza kuu hii hapa. Sasa unamuogopa nani? Kwa kipi? Kwa lipi? Kitu wewe ukiamua unaweza kumuondoa. Ndio maana leo hata mimi nimekuwa mnyenyekevu hapa wakati nafokewa na mabosi wangu, natii amri ya jeshi kwamba ni kweli. Sasa nyinyi ni waombe, moja, tuache majungu, tunasalitiana sisi kwa sisi. Leo huyu ukizungumza, ndio maana mama ameogopa kuzungumza na muunga mkono kwa 100%. Kuna watu wangetoka hapa pia wakaenda kule wakapiga simu, leo baba, hey, mama yule hatari kabisa, ogopa.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria. Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.